Kwa jamii ya Waluhya, huyo kijana ameleta aibu kubwa sana. Kwa sababu ametoka huku akapanda kwa mama yake.
God have mercy upon us.
Kwa hiki kijiji. Sisi kama majirani tulipata shida hiyo usiku, hatujalala usiku yote. Tumekuwa tu kila wakati mayowe tu mayowe mayowe mayowe. Alipopanda kwa mama yake, papa yake alikuja akasikia. Kwa hiyo papa aliposikia, mama akaanza kufanya aje? Akaanza kutetea mtoto. Papa akakasirika, akaruka juu angani, alipoteremuka akamkata mama katika udosi. Mama naye akafanya aje? Akalekea. Mama alipolekea akafanya aje? Akaaga dunia, akaaga dunia. Na katika jamii ya Mlembe inafaa wachinje ng'ombe 50. Tukuje tukatie kwa kaburi ya hao watu ndio tufanye aje? Tukule nyama.
Lakini pasta, mi kitu yenye naniuma, huyu mzae alimpiga tu kijana yake akiwa amebaki tu juu ya mama yake. Tutafanyaje? Tutazika wote ama tutatoa mama tuweke baba kando?
Huyu mtoto penye alitoka huko nyumbani, huko nje alikuwa amelewa, akakuja. Kumbe anafanyaga na mama yake vitu zenye sisi baba yake haezi jua. Anakujanga analala kwa mama yake.
Na watu hawajui.
Huyo mtoto wake mwenye amezaa huyo mtoto last born. Kumbe anakuanga huyo na huyo mtoto. Sasa baba yake venye alikuja akasema huyu mama ananicheza na mtu mwingine.
Anakula mnawa.
Anakuwa anakula mnao. Sasa akasema ananicheza na mtu mwingine. Venye alikuwa anacheza na mtu mwingine akachukua shoka akampiga wapi hapa kwa kichwa. Kumbe anapiga mtoto wake.
Na sasa hapo kesi iko wapi? Si mambo ni ya familia. Si ni familia kwa familia. Ama mna solve nini?
Hiyo hakuna hiyo video,
Mnao
Inauma nini?
hiyo mchezo lazima wachukue mkondo wa sheria.
imeenda aje?
Kwa sababu hiyo vitu wamepost TikTok.
Sheria sasa washike familia.
Tunataka William Ruto atusaidie.
Hawatawapata, walijipiga kwa miwa shwe.
Tunataka William Ruto atusaidie kwa sababu mtoto amekula mama yake na amezaa na yeye mtoto.
God have mercy upon us.
Wewe unataka umkule?